Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumanne tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 13. Tusikilize somo lenyewe. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Jibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Neno la Bwana. Wapendwa, Injili inatujulisha kuwa baada ya kubatizwa na Yohane na kutambulishwa kwa watu kwa sauti iliyotoka juu, Yesu aliongozwa na Roho kwenda nyikani. Kwa siku 40 alifunga na kusali, na pia akajaribiwa na Ibilisi. Kwa kuwa Yesu alikuwa peke yake jangwani, bila shaka ni yeye aliyewaambia mitume wake yaliyompata kule jangwani. Kwa kuanza kazi yake ndiye mtume wake alifanya zoezi hili la kufunga na kusali. Akiwa katika zoezi hilo, ndipo Ibilisi naye akaingilia kati akitaka kuvuruga kazi yake, kuvuruga kazi ya Mungu. Ibilisi alijua kuwa kazi yake ilikuwa ni kuwaongoza watu kwa Mungu. Hivyo Ibilisi alipendekeza njia rahisi za kuwapata watu. Ni njia ya chakula na vinywaji, yaani kuwaburudisha watu wenye njaa na wasiokuwa na njaa, yaani kuwaburudisha watu wenye njaa na Wasiokuwa na chochote cha kula. Njaa ya Bwana Yesu ni mfano wa wengi wenye njaa, maskini wanaohitaji kwenda kwa Mungu, wafanyiwe miujiza na wavutwe wamfuate. Yesu alimjibu kwa kunukuu kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 aya ya 3, mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Njia nyingine rahisi ni kama ya maridhiano, ni ya nipe nikupe. Anashawishiwa asijitaabishe kwa kulenga juu sana. Inatosha ampe shetani heshima inayomstahili Mungu kwa kumsujudia. Na jibu ni Mungu ni Mungu, habadilishani umungu wake na viumbe. Unyofu ni unyofu, ubaya ni ubaya. Makubaliano hayawezekani, maridhiano hayawezekani. Bwana ananukuu tena Kumbukumbu la Torati, mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Sura ya 6 aya ya 13. Na mwisho, Ibilisi alimjaribu atumie vituko vya ajabu, vya kutisha, vya kushutua, kwani katika mshangao watu watakuja kwake. Lakini Bwana alikuwa na jibu karibu kwa kumwambia, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 16. Katika majaribu yote Bwana anatuonyesha na kutufundisha kuwa ni hatari kujadiliana au kufanya mdahalo na shetani. Ni lazima kumpiga vita bila kuchelewa, na hivyo ni lazima kuwa na inayotoka katika maandiko matakatifu. Naomba Chama cha Utume wa Biblia kuongeza nguvu katika kueneza na kufundisha maandiko matakatifu, na sisi sote kitabu hiki kitakatifu tuwe nacho na tukisome, tukifanye kiwe mwenzi rafiki wetu katika maisha yetu. Asiye jua maandiko matakatifu hawezi kumjua Bwana Yesu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Nipe Biblia, nipe Biblia,